3 mstari wa 7 inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo ayanenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Ayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Katika kanisa la Bwana, Mungu hutuma malaika wake kuchukua message ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nasikia maandiko ikisema ya kwamba Mungu akatuma malaika kwa kanisa iliyokuwa katika Filadelfia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akasema ya kwamba, akawaambia ya kwamba ninayajua matendo. Bwana Yesu asifiwe. Ninayajua matendo yenu. Ninayajua matendo yenu, matendo yenu. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Neno la leo linatuambia kwamba kuna mlango Mungu amefungua mbele yetu na hakuna awezaye kufunga ule mlango, kwa maana Mungu anasema kuna nguvu kidogo ametupea, ambazo zile nguvu Mungu ametupea tunazo, na hakuna awezaye, hakuna anayetuweza, kwa maana Mungu ametupa nguvu kidogo za kutunza ule mlango usifungwe na adui. Neno linaendelea nasema ya kwamba mlango Mungu afungaye hakuna awezaye kufungua kwa uwezo wake, na mlango Mungu afunguaye hakuna awezaye kufunga kwa uwezo wake, ila ni kwa uwezo wa Mungu. Na leo Mungu amesema ya kwamba kunao mlango amefungua kwa sababu yetu, kunao mlango amefungua kwa sababu ya kanisa, kunao mlango amefungua kwa sababu ya maisha yetu, kwa sababu ya maisha yako. Kuna mlango Mungu amefungua kwa sababu ya masomo yako. Kuna mlango Mungu amefungua kwa sababu ya maisha yako. Kuna mlango Mungu amefungua kwa sababu ya mipango zako. Kuna mlango Mungu amefungua. Huenda leo kunaye anafikiria amefika mwisho, lakini kuna mlango umefunguliwa mbele yake. Huenda kunaye anafikiria ugonjwa itamumaliza, lakini kuna mlango ya uponyaji Mungu amefungua mbele yake. Huenda kunaye anafikiria leo atalala njaa, lakini kuna mlango wa chakula Mungu amefungua mbele zake. Huenda kunaye amekata tamaa, ameona amefika mwisho, hakuna maisha ingine, maisha yake imeisha, lakini Mungu amefungua mlango wa maisha mengine mbele zake, amefungua mlango wa maisha ingine mbele zake, maana hiyo ni ya mwanadamu, hiyo ni ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba kuna mlango nimefungua kwa sababu yako, kuna mlango nimefungua leo kwa sababu yako wewe unayefikiria.
Fikiria maisha yameisha, haijaisha bado. Kuna mlango Mungu amefungua. Wewe unayefikiria umewezwa, Mungu amesema amekupa nguvu kidogo za kushinda adui, amekupa nguvu kidogo za kushinda majaribu, amekupa nguvu kidogo za kujiondolea laana, amekupa nguvu kidogo za kumwabudu Bwana, amekupa nguvu kidogo za kumwomba Mungu, amekupa nguvu kidogo za kumwimbia Mungu, amekupa nguvu kidogo za kujipigania, kwa maana ni Mungu na amesema ya kwamba hiyo kidogo amekupea, hawezi shindwa, hawezi shindwa. Hata kama tunaona tunaweza shindwa, hata kama tunaona tunaweza shindwa, hatuwezi shindwa. In the name of Jesus Christ, hatuwezi shindwa. In the name of Jesus Christ, hatuwezi shindwa. In the name of Jesus Christ, hawezi shindwa. In the name of Jesus Christ, hawezi shindwa. In the name of Jesus Christ. Hata kama unaona unaweza shindwa, Mungu amefungua mlango wa ushindi mbele zako. Hata kama unaona unaweza anguka, unaweza anguka, Mungu amefungua mlango wa nguvu. Mungu amefungua mlango wa uwezo. Mungu amefungua mlango wa uwezo. Mungu amefungua mlango wa nguvu. Mungu amekufungua mlango kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, kwa neema lake. Wakati mwingine mwanadamu anafikiria, mafikirio yake yanafika mwisho. Mwanadamu anawaza, mawazo yake yanafika mwisho. Mwanadamu anafikiria, mafikirio yanafika mwisho. Anawaza, mawazo yake yanafika mwisho, lakini haya Mungu hayawezi fika mwisho. Ya Mungu hayawezi fika mwisho. Ndio maana amesema ya kwamba hata ako na upanga mkali umeshapeniwa pande zote, hata kama shetani alikuchukua akakuweka katika hekalu lake, akakuweka katika mahali pake, ana uwezo wa kukuokoa, ana uwezo wa kukutoa pale kwa shetani, ana uwezo wa kukukomboa, ana uwezo wa kukukomboa, ana uwezo wa kukuchukua na kukutoa pale, hata kama kuna mahali umewekwa ili uhangaike. Hata kama kuna mahali umewekwa ili uhangaike, umewekwa ili uteseke, Mungu ako na uwezo wa kukutoa mahala hapo na kuweke mahali pengine palipo na furaha, palipo na heshima, palipo na kuheshimiwa. Hata kama shetani amekuchukua ama watu wa shetani wamekuchukua, wamekuweka mahali pa kuhangaika, Mungu ako na uwezo wa kukung'oa mahali pale na kukuweka mahali pazuri, mahali pa furaha, mahali pa furaha, mahali pa kutabasamu, kwa maana Mungu ako na uwezo, Mungu ako na nguvu. Hata kama kunao wanakuhesabia masiku leo, wanda wameanza leo, hesabu yao itafail, hesabu yao itafail in the name of Jesus Christ. Hesabu yao itafail in the name of Jesus. Hesabu yao itafail in the name of Jesus. Wanakuhesabia, wenda wameanza leo, wenda wameanza leo kukuhesabia masiku, wenda wameanza leo kukuhesabia mazaa, ile utakufa, ile utagonjeka. Ninawaambia mahesabu Yenu yamefela, mahesabu yenu yamefela, kwa maana Mungu ameingilia, Mungu ameingilia, Mungu ameingilia. Mahesabu yenu yamefela, mahesabu yenu yamefela, mahesabu yenu yamefela, mahesabu yenu yamefela. In the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Hata kama wanasema ni kesho, mahesabu yao yamefail. Hata kama wamesema ni leo, wamekosea mahesabu, maana wamekoseshwa na Mungu, wamekosea mahesabu, maana Mungu amewachanganya. Si leo unaendelea kwa jina la Yesu, si leo unaendelea kwa jina la Yesu. Huwa ufiki mwisho leo, unaendelea kwa jina la Yesu. Njia zako hazijafika mwisho in the name of Jesus Christ. Maisha yako haijafika mwisho kwa jina la Yesu. Maisha yako haijafika mwisho kwa jina la Yesu. Hata kama wamekuacha, hata kama wamekuacha, ili usiendelee, ili usiendelee, ninatabiri kuendelea, ninatabiri ushindi, ninatabiri uzima, ninatabiri ushindi, ninatabiri kuendelea, ninatabiri kuendelea, ninatabiri ushindi. Hawataki ushinde, hawataki uendelee, lakini natabiri ushindi, maana tunawakanyaga kwa jina la Yesu. Naharibu mipango ya maadui wako.
Amen.
Naharibu mipango ya maadui wako, naharibu mipango ya maadui wako, naharibu mipango ya maadui wako, naharibu mipango ya waganga na wachawi, naharibu mipango ya shetani. Uendelee kwa jina la Yesu, uendelee kwa jina la Yesu, uendelee kwa jina la Yesu. Neno la Mungu lasema ya kwamba kitabu ya Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 inasema ya kwamba ninayajua matendo yako, ninayajua matendo yako, haukulikana jina langu, haukuliacha neno langu, haukuliacha neno langu, wala haukulikana jina langu. Sasa Mungu anasema niko na machache ya kunena na wewe, niko na machache ya kukuambia, niko na machache ya kukuambia. Wale mashetani hata kama walisimama kinyume na wewe watakuwa marafiki, hata kama wamekuwa maadui kwa muda mrefu watakuwa marafiki. Maandiko inasema Mungu akamwambia Yohana, niko na machache ya kuongea na wewe, niko na machache ya kunena na wewe, kwa maana haujawahi acha jina langu, haujawahi acha neno langu. Kwa hivyo nina machache ya kuongea na wewe. Kwanza nakupea nguvu kidogo, ili maadui wasikushinde, ili maadui wasikushinde, na kupea nguvu kidogo ili waganga wasikushinde, na kupea nguvu kidogo ili wachawi wasikushinde, na kupea nguvu kidogo ili watu wabaya wasikushinde. Akaambia Yeremia, usiogope sura, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usiogope watu warefu, kwa maana mimi ni pamoja na wewe. Usiogope wenye sura mbaya, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Nami nakuambia leo, usiogope, kwa maana Mungu yupo pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope adui, maana Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope adui, maana Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope shetani, maana Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope waganga, maana Mungu yuko pamoja nawe. Usiogope wachawi.
Maana Mungu yuko pamoja nawe, atakushindania.
Amen.
Atakushindania kwa uwezo wa jina lake. Mungu atakushindania kwa uwezo wa jina lake. Mungu atakuinua kwa uwezo wa jina lake. Mungu atakuinua kwa uwezo wa jina lake. Mungu atakubariki kwa uwezo wa jina lake. Mungu atakuponya kwa uwezo wa jina lake. Saa hii tunahubiri hapa, ninajua kwamba kunao wako kwa nyumba zao wamelala kwa sababu ya magonjwa, hawawezi amuka, hawana nguvu wa kuamuka, hawana uwezo wa kuamuka kwa maana ni wagonjwa. Natuma roho, natuma mkono wa Bwana ukawaguze wote wapone kwa jina la Yesu, ukawaguze wote wapone kwa jina la Yesu. Kunao wamelazwa hospitalini leo, wanalilia Mungu, wanamwambia Mungu, Mungu tuponye, Mungu tuponye. Wanalia, wako hospitalini, wengine wamewekwa maji na damu. Natangaza uponyaji kwao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji wa haraka in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Natangaza uponyaji wa haraka, natangaza uponyaji kwao wote waliolazwa mahospitalini, natangaza uponyaji wote wamelala kwa nyumba zao wakiwa wagonjwa, hawana pesa ya kwenda hospitali, hawana uwezo wa kwenda hospitali, hawana pesa ya kununua dawa. Ninawatangazia, Mungu ndiye dawa, Mungu ndiye dawa, Mungu ndiye dawa, Mungu ndiye daktari, Mungu ndiye daktari wa madaktari wote, Mungu ndiye daktari wa madaktari wote. Unapona leo kwa jina la Yesu. My Father Lord Jesus Christ.
Amen.
My Father Lord Jesus Christ, Mungu mtakatifu, neno la Mungu lasema ya kwamba wewe Yohana, nina machache ya kuongea na wewe, nina machache ya kuongea na wewe, kwa maana hujawahi liacha neno langu, hujawahi lidharau jina langu. Hata wewe leo Mungu ako na machache ya kuongea na wewe, kwa maana hujawahi liacha neno la Mungu, hujawahi lidharau jina la Mungu. Mungu ako na machache ya kuongea na wewe. Mungu ako na machache ya kuongea na wewe leo. Mungu ako na machache ya kuongea na wewe leo, kwa maana hujawahi liacha jina lake, hujawahi liacha neno lake. Mungu ako na machache ya kuongea na wewe leo, maana Mungu anasema ya kwamba anayajua matendo yako, hujawahi muacha, hujawahi likana jina lake. Kwa hivyo anasema ya kwamba ako na upanga mkali uliochapeniwa pande zote, upanga ya kukuokoa kutoka kwa shetani, upanga ya kukupigania, upanga ya kukupigania umeshapeniwa pande zote, ambapo anakuja anatuma malaika wake aje akuokoe, kwa maana Mungu amesimama nawe kama vile ulivyosimama na yeye, kama vile unavyosimama na Mungu, naye amesimama nawe. Hivyo ndivyo neno la Mungu lasema, yule aliyesimama na Mungu na Mungu naye amesimama naye.
Amen.
Oh Jesus, oh Yesu. Mungu akasema ya kwamba matendo yako ninayajua. Kwa hivyo kama we ni mbaya, Mungu anayajua matendo yako. Kama wewe ni mzuri, Mungu anayajua matendo yako. Kama wewe ni mcha Mungu, Mungu anayajua matendo yako. Kama unamdharau Mungu, Mungu anayajua matendo yako, na utalipwa kulingana na matendo yako. Utalipwa kulingana Na matendo yako. Ezekieli akaomba Mungu akamwambia ya kwamba hey, Mungu, sijawahi lidharau jina lako, sijawahi liacha neno lako. Mimi nimeishi kulihubiri neno lako, nimeishi kulitunza jina lako, na sasa mimi ni mgonjwa, ninahitaji uponyaji. Mungu akamwambia ya kwamba nimeyakumbuka matendo yako, nimeyakumbuka matendo yako. Ni kweli kwamba hujawahi niacha wala kuacha neno langu, nimekuponya na nimekuongezea miaka 15. Ninaomba Mungu akawaponye akaongezee miaka in the name of Jesus Christ, kama vile alivyomfanyia mtumishi wake Ezekieli. Nasi atukumbuke leo, nasi atukumbuke leo, nasi atukumbuke leo, nasi atukumbuke leo in the name of Jesus Christ, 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 in the name of Jesus Christ.
Amen.
Mungu awabariki